Unasemaje, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari ya Vancouver lini ndugu yangu, au hauna hela safari hii?
Safari hii siendi likizo, tunabaki kwanza hapa kuweka mipango sawa sawa ya Simba Sports.
Umeishiwa kipato?
Hela nayo kaka.
Hata mahuta nyumbani hujaenda?
Mahuta mara nyingi ni mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Ndo kunakuwa kuna embe nyingi, korosho zimeshazaa, ndo naenda mwezi wa 12 pale. Huu mwezi wa 6 wa 7 hapa hapa Dar es Salaam tu.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho tumezungumza lini mimi na wewe?
Kitambo eh. Tumepoteana.
Tumepoteana kaka, jumla jumla.
Tumepigwa kama na dhohari fulani hivi.
Dhohari eh.
Kila mtu akashika nchi.
So maisha yetu kabisa ujue kaka.
Kufungwa kubaya kaka.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana tena.
Tutaamka salama. Tutaamka tena vema.
Vizuri kabisa.
Vizuri na utafurahi.
Sawa, afya yako ndugu yangu, hatujaonana, mengi yametokea katikati hapa.
Mimi niko sawa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kweli kweli.
Umechukua milioni 800, si milioni 80, sija kuona, umepotea ndugu yangu.
Zawadi ya harusi eh. Natafuna tu sasa hivi na wife. Kila siku milioni 1.
Kazi unafanya ndugu yangu uweze?
Nafanya, niko Simba Sports Day ile bwana.
Sawa, turudi kwenye la msingi sasa. Tangu mara ya mwisho tumezungumza, wana Simba pengine walikuwa wanatamani kukuona kwenye Simba TV, kwenye platform zao, hawajakuona. Kutoka hapo mpaka hivi sasa, maendeleo ya timu, likizo ikoje, wachezaji nini kinaendelea? Tumeona wachezaji ambao tumeshawapa mkono wa kwaheri kwa maana thank you, lakini pia maandalizi ya kupokea mashine mpya tayari, kuna ambazo tayari zimeshaingia na maeneo yote ambayo yanahusiana na hayo mazingira.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza msimu salama kwa maana ya 24 25 na kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wetu. Hatujafanikiwa kufikia malengo ya mwisho kama timu ya mpira ambayo ni kuchukua ubingwa, lakini tumefanikiwa kwenye maendeleo ya kikosi chetu kwa ujumla kwa maana ya squad development. Hilo eneo tumefanikiwa pakubwa sana. Tumemaliza ligi. Baada ya kumaliza ligi unakaa chini unafanya tathmini umeanguka wapi, na baada ya hapo unatengeneza mkakati wa kwenda mbele zaidi. Mpira wa miguu hauna vitu vingi. Mpira wa miguu ukifanikiwa kuchukua ubingwa maana yake una timu nzuri. Usipofanikiwa kuchukua ubingwa maana yake haukuwa na timu nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio filosofi rahisi mno ya mpira wa miguu. Ukitaka kutafuta vitu vingine utataka kujichanganya tu wewe mwenyewe. Muhimu ni kuangalia timu niliyokuwa nayo inaweza kunisaidia, kama haijakusaidia maana yake unahitaji kufanya maboresho. Kwa baada ya kumaliza msimu bila kuchukua ubingwa, tumekaa chini na tukaangalia kitu gani tufanye. Kikubwa ni kuboresha. Na unaboreshaje? Manake unaondoa wale ambao unaamini kabisa huyu hawezi kunisaidia kutimiza malengo msimu ujao kama ambavyo hajanisaidia kutimiza malengo msimu huu. Kwa hiyo unaondoa wale wote ambao unaamini hawana uwezo tena wa kukusaidia. Tumeshafanya hivyo, wapo wachezaji si chini ya 6 7 tumeshawapa mkono kwa heri, akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, Valentin Nouma, Augustine Okejepha, yuko Hussein Kazi, Aishi Salum Manula, yuko vile vile Kelvin Kijiri Kimondo. Wote hawa tumeshawapa mkono kwa heri, wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Baada ya wao kuondoka sasa, nini kinafuata? Ni kuleta wachezaji wengine wapya kuja kuziba nafasi zao wenye ubora zaidi, ili twende tukatimize malengo yetu. Kwa mpaka hivi sasa tupo kwenye eneo hilo la kuleta mali nyingine mpya za kuja kutufanyia kazi. Lakini hapa kwenye kuleta mali mpya sasa, mpaka sasa bado hatujatangaza hata mchezaji mmoja. Na hatujatangaza hata mchezaji mmoja kwa sababu vile vile thank you hazijakamilika. Bado kama wachezaji watatu wawili hivi na wenyewe, yes, na wenyewe Tuwape mkono kwa heri, na baada hapo ndo tuingie mazima kwenye kutambulisha wachezaji wapya. Sasa kilichobaki hivi sasa ni kutambulisha wachezaji wapya, sio kusajili. Usajili unaendelea. Kuna wengine wanadhani na wanafikiria kwamba mpaka muda huu na Simba hatujasajili hata mchezaji mmoja, kwa sababu tu hatujatangaza hata mchezaji mmoja. Nakutana na mtu mmoja leo ananiambia, yani mpaka matumbo yanatuuma, yani namna ambavyo hatuelewi nini kinaendelea, tunaona kimya tu kuhusiana na swala la usajili. Nikaambia tumbo likiume kwa shida zako nyingine, lakini kwenye usajili kaka, anza kunenepa kuanzia sasa. Timu inaendelea na usajili, tunasubiri muda tuanze kuwatangaza. Hapa ninapozungumza nawe Tobi, viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Kiafrika kwa ajili ya kuangalia kwa ajili ya kumalizana na wachezaji husika tuje tuwalete ndani ya klabu yetu. Na niseme kitu kimoja muhimu. Katika miaka mingi ya Simba Sports Club, huu ndio mwaka ambao tunafanya usajili 100% kwa kutumia mapendekezo ya benchi la ufundi. Tunafanya usajili kwa 100% kwa mapendekezo ambayo yametolewa na Mwalimu Fadlu Davids. Baada ya ligi kumalizika, Mwalimu Fadlu aliwasilisha ripoti yake, na ripoti yake inataja mchezaji kwa jina na timu ambalo anapatikana. Yaani ripoti ya Mwalimu Fadlu anasema nataka mumsajili Tobias Sebastian, anacheza Kigurunyembe Boys.
Nyumbani hiyo kabisa.
Sijui umenielewa eh? Namtaka huyo. Anasema tena nataka mumsajili Rabi Hume, anacheza Kibondo Football Club. Sijui umenielewa eh? Hiyo ni ripoti ya Mwalimu Fadlu Davids. Lakini yako maeneo mengine ambayo Mwalimu Fadlu ameainisha usajili kwa eneo na nafasi ya mchezaji. Yaani anasema nataka winga mwenye uwezo 1 2 3. Kwa sisi tunaingia sokoni kutafuta mchezaji wa kaliba kwa hiyo kama hiyo. Kwa hiyo ni usajili ambao unakwenda bega kwa bega na mapendekezo ambayo Mwalimu Fadlu ameyatoa. Na kwa nini? Ni kwa sababu Mwalimu Fadlu ameridhishwa na project ya Simba Sports Club na amechagua kuendelea na Simba msimu unaokuja. Anaendelea nayo vipi? Ni kwa kuleta wanajeshi wake ili aende akaifanye kazi yake ipasavyo kwa msimu. Na sisi kusema kweli hatujamdisappoint mwalimu. Maeneo yote ambayo amependekeza, wachezaji wote ambao amewahitaji wote wapo kwenye hatua za mwisho kabisa za kusaini ndani ya Simba. Na sio tu Mwalimu Fadlu amependekeza wachezaji wa nje, amependekeza hadi wachezaji wa hapa ndani.
Hapa Bongo.
Hapa hapa Bongo.
Hapa ofisini Simba au hapa Bongo?
Hapa hapa Tanzania hii kwenye ligi. Mwalimu kasema mchezaji fulani yuko timu fulani na mtaka Simba Sports. Nao wote hao tunahangaika nao kuja kuwaleta Simba Sports. Kwa hiyo kwenye eneo la usajili safari hii tuko sawa sawa sana, kwa sababu tunafanya usajili wa kitaalamu kwa 100%.
Hapo hapo semaji, kabla ya kuendelea, kiungo bora wa msimu ulimtaja yupo?
Kiungo bora
wa msimu ulinitajia wakati tupo Manyara, uwanja wa Fountain Gate, yupo? Kaka anachekesha au nini?
Anachekesha.
Kiungo bora wa msimu uliyemtaja yupo? Usiwe na mashaka kuzungumza. Kiungo bora wa msimu uliyemtaja alifanya interview na chombo kimoja. Alithubutu kumsema mchezaji bora na akatoa fakta zake. Jean Charles Ahoua anafaa kuwa mchezaji bora kwa sababu mfungaji bora, akatoa na fakta zake. Na wewe nakuuliza, kiungo bora wa msimu uliyemtaja yupo kwenye orodha hiyo ambayo unaisema?
Kuna maswali mengine magumu sana Tobias Sebastian. Lakini niseme tu hakuna timu yoyote au binadamu yoyote ambaye hataki kufanya kazi na mchezaji wa aina ile. Itoshe tu kusema hivyo.
Kwa mgumu.
Mtu wa watu yule.
Sawa, turudi hapo hapo. Umetoka kusema kuna orodha na nafahamu mara zote wachezaji wakishasajiliwa Unaambiwa kama yeye mkubwa wa kazi, bwana, andaa mipango yako. Kuna Ahmed Ally muda wote tunakuletea, kuna Tobias Sebastian muda wote tunakuletea. Vipi hadi sasa hivi? Kuna mashine kadhaa ambazo ushaambiwa kuna mfano anakuja.
Ya, kwanza kitu kimoja Toby, unapaswa kuogopa ukiona mtu anavunja nyumba, unapaswa kuogopa.
Nyumba yake nzuri ya kifahari
anaivunja, unapaswa kuogopa huyo mtu anataka kujenga nyumba ya aina gani? Sijui umenielewa eh? Ehe. Ukiona barabara inachongwa, ilikuwa barabara ya changarawe, ukiona inachongwa, maanake unajua sasa lami inakuja. Sasa ukiona Simba Sports Club tunathubutu kuachana na mchezaji aina ya Fabrice Luamba Ngoma, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji ya Valentin Nouma mbele kwa mbele, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji Kelvin Kijili Kimondo Mwendo, ukiona Simba Sports Club tunaachana na aina ya mchezaji kama na ngoja kuna moja kama Aishi Manula ama Okejepha, maana yake anaokuja ni hatari zaidi. Usajili ambao tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu sana. Ni usajili ambao sio tu unachukua mtu bora ambaye ameonekana tu msimu huu, mtu bora ambaye amekuwa na mwendelezo wa matukio bora katika michezo yake. Kwa hiyo usajili wa safari hii, sema safari hii kidogo nitabadilisha style. Safari hii sitamwagika sana kwenye usajili.
Unaogopa. Unaogopa. Hao watu hawana uhakika kaka. Kama unaanza kutetea mashaka hivyo asubuhi yote hii.
Si ni kubadilika? Sitomwagika sana kwenye usajili. Nitakuwa nadondosha kidogo kidogo tu mashine zikitua. Nataka nani anaimba nani wa Morogoro mwenzio huyu. Achana na Stamina. Watoto wa juzi, sisi watu wa zamani, Afande Sele. Anasema acha kupiga mayowe, wacha wayaone mwenyewe. Kwa mwaka huu mimi nitaacha watu waone wenyewe aina ya mali ambazo tutazishusha safari. Lakini nikishindwa kukaa nikishindwa kukaa, nikishindwa kunyamaza, nitamwagika.
Huyo ndo wewe sasa.
Mimi kukaa kinyonge, yani nimeshusha mali ya maana kweli kweli. Alafu eti nisimwagike, nisisifie, nisizungumzie.
Hiyo mali ya maana inafanana vipi semaji?
Ahmed wa hivi hajazaliwa. Na hii ni Simba Sports Toby. Hii ni Simba Sports Club, taifa kubwa. Timu ya watu wajanja.
Hivi mali ya maana inafananaje? Yaani inakuwa na sifa zipi? Labda likitua, inafananaje yani hiyo mali ya maana?
Kaka, kuna vitu vya hatari sana.
Umeanza. Mara unasema hutaki kutangaza, mara kuna vitu. Mimi nitaacha bwana hapa.
Kuna vitu vya hatari sana kaka.
Vitu vya hatari nini? Nuclear au nini? Mbona umalizi?
Nuclear ndogo. Nakwambia.
Nuclear ndogo. Magma.
Tuna wachezaji Toby. Nafsi inataka kufunguka.
Usifike mbali hapo. Yaani uhatari unafanana na nini?
Cha kufanana nacho kwenye hii dunia ni ngumu sana. Ila juzi nimeiangalia fainali ya Club World Cup. Nikamwona mtu mmoja mweusi anaitwa Caicedo.
Bwana mimi naacha, bwana mimi sitaki. Kwa mazina kama Caicedo.
Nikasema huyu mbona anafanana na kiungo wetu mpya. Anapofika, anapokata, bani. Alafu anachukua mali chini, anakuja anamwachia Pama huku juu. Nikasema huyu mbona kama wetu huyu?
Sisi tuna kiungo kama Caicedo.
Kiungo kama Caicedo.
Yule Caicedo wa Chelsea yule.
Yule yule kaka.